Kalamu uli, wewe ndio uli. Sitareti choto.
Asante sana. Bishop wetu Bishop Kipsoi, viongozi wetu wa kanisa, gavana wetu Gavana Chelilim, viongozi wote walio hapa, MCAs, wakaaji wa Ngara Falls na waumini, chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Gumo bye bye. Bwana Yesu asifiwe. Anakosa sikia mu ngringen. Bishop, nimeshukuru sana. Kwanza umetuhubiria vizuri sana. Unajua wakati ulisema wale watu wanataka kuzidi kuwa generous na kutoa wainue mikono. Hata mimi niliinua mikono juu, kwa maana umehubiri neno la maana sana. Na kuomba Bishop, bado ukipata nafasi bado hubiri hiyo verse, bado urudie rudie hapo mpaka watu washike hiyo verse vizuri. Unajua huwa mimi naambia watu Bishop, kanisa kama hili ni vyema sana ama ni vizuri kama nyinyi wenyewe kwanza mchangie. Kitambo muite marafiki mkuwe mmefanya kazi. Na nataka niwapongeze Kimeto kwa kanisa hii. Unajua ukiniambia nikuje kanisani nilikuwa najua ni ile kanisa ile yetu pale. Nimekuja hapa mara mingi Catholic, hiyo kanisa zingine zote hapa. Lakini hii naona mmefanya kazi mzuri. Ukiona mmefika hapa bila kunialika, na niwaambie pongezi sana. Pongezi sana. Na kwa sababu leo tumekuja, niko na uhakika ya kwamba tutamaliza hii kanisa. Na vile nilifika pale nje nikaona watu ni wachache. Nikakumbuka kwa Biblia mahali inasema hata watu wawili wakikutana, hapo kuna baraka. Na leo nataka niwahakikishie hapa kuna baraka. Unajua wakati Kimeto alikuja na wazee wa kanisa kunitafuta, hii harambee tulikuwa tumeweka 23rd, which is after next week, the other week. Lakini last week nikaangalia kwa diary yangu nikaona niko na harambee moja peke yake pale town na governor, nikasema acha tulete leo ili tukutanishe tumalize. Na ndio tumekuja leo hapa. Lakini mimi niko na uhakika na niko na amani kubwa sana ya kwamba tutamaliza ili kanisa. Nishukuru pia familia ya Kogo wenye walitupatia hii shamba ya kanisa. Unajua siku hizi watu wamekuwa wagaidi na wamekuwa watu wako na tamaa. Au wangekuwa familia nyingine wangeona lami pale wafikirie bei ya shamba, wangesema okay, tutawapatia shamba lakini mlipe kidogo. Lakini kwa sababu ya imani yao na Mwenyezi Mungu wakawapatia shamba ya kanisa free of charge, which is worth 7 million. Nataka niseme shukurani sana na Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Bishop, unajua hii kazi ya kanisa huwa mimi naambia hawa watu tujenge, kwa sababu tunaishi nyumba mzuri, tujenge kanisa zetu ziwe safi. Unajua Bishop, nikikuja hapa mara ya kwanza nilianza na mambo ya kanisa, na kwa kanisa zote nilirealize SDA ndio walikuwa nyuma kidogo. Na wewe unajua sio makosa yao. Unajua SDA wanahubiringi kama Mwenyezi Mungu anakuja kesho, na hawako wanaamini yani Mwenyezi Mungu anachelewa, so hakuna haja ya kujenga kanisa. So nikawaita nikawaambia hapana, hata Mwenyezi Mungu kama anakuja kesho, hata akitupata kwa lentil ama atupate kama tumekoroga slab, tutawachia hapo na twende mbinguni. So siku hizi hawa ndio champion wa makanisa. Ukikuja hapa Kapseret, At least nikitembea naonyeshwa SDA hiyo, SDA ile, SDA ile. So kujenga kanisa ni kujitolea na ni kitu mzuri, na haina hasara yoyote. Unajua watu wengi ukitoa pesa ya kanisa, kuna wengine hata wanakasirika bure, na ni mtu tu na umehubiri exactly. I wish kuna watu wengine ningetaka wasikie hiyo mahubiri yako. Nafikiri nitaweka leo kwa nini yangu mahubiri yote irudiwe. Kwa sababu kuna mtu anakasirikanga na hajatoa hata ndururu, sasa unakashindwa huyu mtu anakasirika. Anakasirikia nini? Na wewe ajui penye umetoa pesa, hajui umeomba nani, hajui Mungu yako amekusaidia aje, lakini anakasirika. Unatoa pesa mingi. Hii. Hata usipotoa huwezi kuwa naye. Unajua kitu watu hawajui. Sometimes unaweza, kuna watu wengi wako na pesa. Si ati sisi tuko na pesa. Kuna watu wengi wako na pesa mingi. Wako na makampuni. Turnover yao inaongelewa maneno billions per month. But they don't give anybody. Yeah? At least wanaweza kuwa wanatembea na familia yao wenye bishop alikuwa anasema. Lakini yetu hii kidogo, ngoja tuendelee hapo kwa sababu hii safari ya mbinguni ni same. Uwe na tajiri kiasi gani, uwe maskini kiasi gani, ukue katikati wapi. Siku ya mwisho ikifika, upende usipende, utaenda. Utaenda. Si ni kweli? So na unasikia pia Biblia inasema hakuna dhambi ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Pia hapo ni hatari sana. Wanasema hakuna dhambi ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu. It's very dangerous because wewe unaweza fikiria wewe ni mtu mzuri sana na ule mwingine anafikiria yeye ni mtu mbaya sana, lakini tusipojichunga ni hatari, kwa sababu pale kwa Mwenyezi Mungu mimi naombaga tu Mungu anasema, kwa sababu Bishop, vile mimi nimesoma hii dunia, nimeangalia hata bishop wengine kama wewe, hata fathers wengine, hata wanabiashara, hata sisi wanasiasa. Kama kweli Mwenyezi Mungu atarudi ati kwa sababu tumeokoka, hawezi rudi. Kama yani kabisa Mwenyezi Mungu atarudi kwa sababu yani tumebadilika. Hata sasa sisi zote tumebadilika, wacha sasa tumekuwa wengi wa kwenda mbinguni, hawezi kuja. Unless tu apick, aangalie tu aseme hawa sio mbaya sana, au wacha wakuje nini? Kwa sababu watu ni wabaya. Kama afanye dhambi pande hii anafanya pande hii. Kama afanye pande hii anafanya pande hii. Kama anaficha anakuwa kanisani asubuhi, ujue anafanya nini. Maneno ni mingi hii dunia. So nyinyi mzidi kuhubiri, wacha sisi tufanye hii ya tujenge na kufanya hii kazi nyingine. Bas Mungu atusaidie tukutane huko mbele. Lakini niwaombe sana. Nilikuwa naona watu wanapingana kuhusu mambo ya kanisa. Nilikuwa bado nasikianga kwa umbali. Lakini naona sasa hata wamefika hapa Kapseret, watu wanasema oh, umetoa pesa mingi kwa kanisa. Hey, sijui nini. Hiyo mimi nataka niambie watu washindwe. Kwa sababu wewe unikuulize Bishop, leo ni Jumapili. Kama hatunge Borderlands tungeenda wapi? Kama hatungekuja hapa Borderlands tungeenda wapi? Hiyo ndio swali ujiulize saa zingine. Kama hatungekuja, so ningekuwa nyumbani kwangu. So sisi wote tushirikiane. Na mimi nataka nikwambie Kimeto na kanisa yako na wafuasi wako na pastor wako na watu wa hii kanisa kwa jumla, asanteni sana. Kwa sababu hii kanisa hata kama ni ndogo, kwa sababu imeniambia ni ya watu 800. Mimi naweza kukuhakikishia hii kanisa itajaa kwa sababu population ya watu vile wanazidi kuja Kapseret na kona hii, hawa watu wote ni wageni. 15 years ago watu wengi hawako hapa. Si ni kweli? So hii kanisa itajaa na nataka nikushukuru sana. Nimekuwa kwa kanisa ya JIF, lakini hiyo nilitembea tu nikipita. Na nasikia unajikasa, bado nitakutembelea tena ndio uendelee umalize. Nimekuwa kwa kanisa letu la Catholic kama mara mingi na bado nitatembea pia, tuangalie tumalize. Na niwahakikishie. Unajua mimi naona nyinyi mnajisumbua sana. Naona watu wakisimama hapa wanasema oh, mheshimiwa, kazi hii, lile. Msikuwe na wasiwasi na maneno ya kazi. Kazi tutafanya. Wale watapiga kelele watapiga kelele. Wale watafanya nini lakini hii kazi ya kanisa na kupeleka watoto wetu shule na kutengeneza barabara ya kufanya ile kazi inahusika na binadamu. So long as bado tuko na nguvu tutafanya. Tutafanya. So msikiwe na wasiwasi. Mimi naona msingine kama mnastuka ati yo. Hiyo mimi sisikiange hata. Labda nyinyi mnabeba, unajua Bishop.
Hii maneno ni ngumu sana. Kwa sababu naona wengine wanapiga kelele. Unajua mimi nimesaidia watu wengi. Mpaka hata ujuangi, saa zingine ninapatanga tu asante, huyu anakuambia ulinifanyia hii, mwingine anasema asante hii, mwingine anafanya asante hii. Hata nilikuwa naona kuna kelele nyingine ilikuwa inafanyika hapa juzi, niliona mwingine sijui alipigwa sijui nini. Huwezi jua wafuasi gani walipiga, kwa sababu mimi niko na wafuasi wengi. Kuna mwenye anafurahi pande ile anasema asante, kuna mwingine anasema nini. So hii mambo tu ni hivyo, na tusukume hii dunia namna hiyo, kwa sababu sasa niko hapa leo February, March nitakuwa kanisa yako, nimetumwa na nimealikwa nikuwe mgeni pale Kapsowar. Unaona hao wengine pia wajapeka wamekuja wanataka kanisa sijui 21, nitakuwa huko hiyo hiyo wakati mwingine. Wengine wako hapa, nilikuwa wapi juzi, nilikuwa wapi, niko sijui wapi. So hii maneno namna hiyo tu. Tutaendelea. Wale wenye wanataka maendeleo ni wengi kushinda wale hawataki maendeleo. So tutaendelea na hii kazi. So msikuwe na wasiwasi. Naona saa zingine mko na wasiwasi, oh. Ni kama mheshimiwa sijui atafanya na hapana. Hata mimi sisikiangi hiyo maneno. Hata saa hii tunatoka hapa, tunaenda kula lunch, tuende kazi nyingine iko pale. Tutoka hapo tuende ingine, tukienda kulala tumefanya kazi 3, 4, 5. Yeah, lakini Mwenyezi Mungu atusaidie sisi wote. Nimetumwa na marafiki wengi. Kimeto, unajua hii kanisa yako tuliweka kwa haraka. Lakini nimetumwa na watu kama 5. Nimetumwa na Governor Sang kutoka Nandi. Nimetumwa na Kiborek, mjumbe wa Mogotio. Nimetumwa na rafiki yangu mwingine wa huko Gatundu North, anaitwa Kororia. Nimetumwa na mjumbe wetu wa Moiben, Felix. Na nimetumwa na CS wetu Kipchumba Murkomen. Na pia nimetumwa na Miriam Saina. Na watu wote wamesema tujenge kanisa, watakuja wakati imekamilika. Watakuja wakati imekamilika. So nataka niwaambie shukurani sana kwa kazi nzuri hii mmefanya. Mimi nikiwa kwa kanisa huwa siongezi mambo ya maendeleo zingine. Hata ukifanya mema ama ukuje ujenge kanisa, sio lazima upigie makofi, kwa sababu inafaa kuwa hivyo. Yaani inafaa kuwa hivyo. So mnajua mimi naona watu wengi wanaongea Kapseret ndo ngesirchi. Unajua ni ile yani makia moyo wala magingete in maktalta mo. Yeah. Yani nyotinye mwangu na nyugele kelya kelya kole ne alake ngoli kumabaldo sala kole nguya ki kolya kola wala kolya. Mwalimu ni kitinye ngona ne chikisir akot chebo polisi akot jeshi chebo ne makindoi, lakini nyekemwoe betutab kurayat masai. Lakini komami chele ikere nya kile oh kole sasa, you know, yebendi tai. So amache alecho kongoi missing Kimeto ak timing'ung ak pastor ng'ung chitugul, amache alecho kongoi missing. Ami amawendi wui ak ayoe kasit ni akoi betut nekanyo Jesu. Ako amwachi en my governor. Alechi my governor ingele mami chi neng'om sinye eng emoni. Mami chi neng'om. Ng'omukitu kila, yani kila ipikeni kiy, iwendi ipikeni kiy, iwendi inetigei ng'al ilion ilion. So kialechi gavana nyo komasta nenyuni, kebendate tuwai akot ngomakitinye siling, akot ndapkerutosi jioni ak kengele kiwendi harambee mutai. Keng'etosi mutai karon kakobit chepkondok amu mi Jehova kobotech ako mi tai yunyo. Yeah. Ko chun mamache kasi kotebe komasin, ketebe komasi. Nguno mache kepcheigei eng koroni, mache kepcheigei kebwa group A ak group B. Kebwa group A keyai kasi, ko group B kwai chemache kwai. Lakini mat kostopeni chi anan mat kotyem chi koboisie kijana kole sikestopeni, we will not stop. Yeah. Kiyoe kasi kabisa amu isi. Kakikwech keiku ne nguno, kakikwech nyikelya. Kakikwech kirabach kokeny ak raia. Yeah. So lazima tufanye kazi. Bishop, mimi nataka nikwambie ukihubiri kila siku ukihubiri, wewe ni mtu wa nguvu sana. Kuna siku ulituhubiria ilikuwa wapi? Umetuhubiria sasa mara 4. Na Na unahubiringi kabisa. Nataka na unarudia hiyo unahubiria. Kuna watu vichwa ngumu. Nataka uhubiria wao kabisa mpaka iingie hao kwa kichwa. Otherwise mimi nashukuru sana kwa sababu bado tuko na kazi nyingine. Wacha tufanye hii harambee. Kering, umeomba yule mtu nasema ako mochari, na pia chief ameniambia hapa hiyo bill tutakamilisha. Ni wewe sasa uende kwa hiyo harambee leo, tutakupatia pesa yetu na governor, uende ufanye harambee ya mazishi, lakini hii ya bill sisi tutakamilisha, halafu hao watu waende wazike mwili yao. Halafu pia umesema kuna mama mgonjwa wenye Willy amesema hapa ya ule mama wetu pale. So Willy na wewe Kimeto na Chief, watu hapa mkae chini mpange, mtuambie mpango mnataka namna gani. Mimi niko tayari, tutatafuta namna ya kusaidia ili tumutibu. Sawa sawa. Ana neema unata mkae chini obangan so moyech kwa haraka noto komwa keng'ete ne nekinyaen chito nemieni amu miondo mabo chi ongele miondo ak meet sinye ko tugun cheyachen ketoretigei makipanganchin kele matekeni time, so ong'ololchin haraka sinyeketoreten that family. Tutakusaidia mama, usio na wasiwasi.